Ugomvi wa Baba Levo na Fred Vunjabei umeingia pabaya. Hii ni baada ya Baba Levo kumuingiza mwanamitindo Hamisa Mobetto kwenye bifu lao na kumwambia maneno machafu mno. Kupitia ukurasa wake wa Insta, Baba Levo alienda live na kufunguka moyo ya moyoni kuhusu bifu lake na Fred. Hapo ndipo walipomtaja mpenzi wa Fred ambaye ni Hamisa Mobetto na kumtolea maneno machafu sababu tu ya uhasama alionao na mpenzi wake. Basi baada ya klipu hiyo ya kumchafua Hamisa Mobetto kusambaa mitandaoni, Hamisa hakufurahishwa na matamshi hayo na akamwandikia Baba Levo ujumbe, akamwambia maneno haya ambayo nitamnukuu. Hamisa anamwambia Baba Levo kwamba kwa kweli umenikosea sana, sijui nimekukosea wapi, lakini sioni kama ni sawa wewe kuniingiza kwenye drama ambazo sizifahamu wala hazinihusu. Hamisa anamwambia kwamba ukiwa kama mwanaume ambaye umezaliwa na mwanamke, na pia tu juzi niliona ukimposti mwanamke au mke wako ana ujauzito wako, sidhani kama wewe ni sawa kusema kwamba mimi nitazaa mbwa regardless ya mwanaume gani ambaye nitazaa naye. Anamwambia kwamba sidhani kama maneno haya angeambiwa mama, dada au mke wako yangekufurahisha wewe Baba Levo. Kwa namna yote ile umenikosea kwa kweli na sijapendezwa na kauli yako.
Vunja na Misa wakizaa watazaa mwehu au wanaweza wakazaa mbwa.
Basi Baba Levo kwa upande wake amekana kabisa, amesema kwamba hakumtaja Hamisa bila alisema Misa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba mlengwa ni Hamisa, kwani yeye jina lake pia ni Misa kama anavyotambulika mitandaoni.
Naona watazaa mbwa tu.
Na Baba Levo tuseme tu pengine amepagawa na hajielewi kwa kweli. Kama mwanamume aliyekamilika, haina haja kumtukana mtu tu kwa sababu umekosana na mke, mume ama mchumba wake. Kwa kweli amekosea mno kiasi cha kwamba amejidhalilisha mwenyewe kama baba au mume wa mtu, na ni aibu sana hata kwa wanaoandamana na mtu ambaye anatoa matusi ya aina hiyo hayo kwa binadamu yoyote. Kwa kweli amepita mipaka, na sio tu kwa Fred bali pia kwa wanaomtizama au kumfuatilizia kama shabiki zake au waajiria wake au wahusika wote ambao yani tunasema kwamba wadau wote ambao wanahusika na yeye kwa njia moja au nyingine. Sio vizuri kwa yaliyofanya ya kumtukana, aidha hata kama amesema kama ni Hamisa ama Misa ama mwanamke yote ile, kumtukana mtu matusi ya aina hiyo kwa kweli sio vizuri.